Kwani Shadia, unamjua Kidawa?
Tawa, nimechoka na maswali yako. Twende, tukifika nitakujibu kwa babu.
Nakuuliza hivi kwa sababu Kidawa alikuwa mchumba wangu na ndo alionifanya nije katika kijiji hiki. Ila babu yake ni mchawi sana, ndo alionifanya mimi niwe katika hali hii.
Kwani wewe unaogopa uchawi?
Kwa uchawi babu huyu lazima niuogope, ni mkubwa sana, siwezi kurudia makosa.
Basi kuwa na amani, tuondoke.
Komasava malkia wangu. Kidawa alikombolewa na jemedari wa kike, lakini Sima amefanikisha kumuua jemedari wetu.
Ina maana Sima ana nguvu kiasi hicho?
Ndiyo, na ninahisi sasa anaweza kutumia nguvu zake kwa uzuri zaidi.
Kwa nguvu alizonazo Sima kwa sasa, basi tunatakiwa tujipange na tuenee makini sana.
Ni kweli malkia wangu.
Basi mchukue binti yangu Kidawa na umgange. Akipata nguvu na uweni, mpeleke kwa Pajamwa akafundishwe jinsi ya kutumia nguvu zake.
Lakini mtukufu malkia, Sima halipizi kisasi tu. Naamini akishamaliza kulipiza kisasi na kufanikiwa kumuua Kidawa, basi atataka kiti cha ufalme. Kuna watu katika jamii yetu wanampenda sana Sima.
Njambi, haya kwa sasa yote nayajua, ila ninachotaka niliyokuagiza kayatimize kwa Kidawa.
Tawa, kuwa na amani, hapa ndo kwa babu yangu. Hakuna tatizo lolote litakalokupata.
Asante. Ila kwa babu yako mbona pa ajabu sana. Alafu kuna kitu nimpishana nacho hapa, au itakuwa macho yangu? Lakini mazingira haya siyaelewi, maana pa ajabu sana.
Kijana, kuwa na amani. Huu ndio mji wangu. Huwezi kukimbia na kufika mbali.
Bila kibali changu. Kaa na mwenzako nikakutafutie moja baridi, moja ya moto.
Taarifa, tuna mgonjwa wa dharura tena muhimu sana katika himaya yetu, hivyo tunahitaji msaada wako na uwepo wako.
Mtaalamu, ndugu yangu alishaniambia. Natambua ujio wake Malkia, hivyo nitakuja kwa ajili ya kumuuguza.
Sawa, ni muhimu sana, naomba uje kwa haraka.
Sawa, ngoja niandae mazingira mazuri katika himaya yangu, halafu nitakuja.
Koma sava.
Komasava.
Tawa, njiani ulikuwa unataka kuniuliza kuhusu Kidawa, niambie.
Shadia, unajua sikuelewi. Kwa sababu nilichokutana nacho kule na ninachokutana nacho hapa kinanifanya nijiulize. Je, na wewe ni mchawi? Sikujua kama wewe upo kwenye familia ya babu yake Kidawa.
Mimi sio mchawi, ila pia sio binadamu wa kawaida.
Sasa wewe ni nani?
Mimi ni msukule wa babu.
Shadia, acha masiala. Unajua mimi nahangaika ili nirudi mjini. Afu wewe unaleta masiala yako.
Tawa, siko kwenye masiara, ngoja muda ufike utaamini ninachokuambia.
Basi niambie ukweli na unisaidie ili mimi niweze kurudi mjini.
Kama unataka kurudi mjini, msikilize sana babu yangu, maana yeye ndo atakulinda.
Unajua babu yako alitaka kuniweka mimi msukule. Basi sawa, ngoja niwe mpole ili niweze kurudi mjini.
Kijana,
Mange, nenda kamwangamize Kidawa, malikia ambayo anamtegemea kwa sasa, na ili mfalme wetu Sima haja atawale ulimwengu huu. Fanya hivi ili uweze kujikomboa na uweze kuishi, la sivyo nitateketeza kizazi chako na familia yako. Mange, unga uliopo mikononi mwako ni sumu ya kumwangamiza Kidawa. Itamfanya afe na ashindwe kuishi katika ulimwengu huu. Hii ni amri, nenda kamwangamize.
huyu binti uliyemuona hapa alikudanganya ya kwamba anatokea mjini, lakini sivyo ndivyo. Huo ni msukuli wangu. Mwangalie vizuri,